Wale ni majaribio aina gani walikuwa wanapewa au ni mitihani ya aina gani?
Kila mmoja anapewa mitihani tofauti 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 tofauti, na mwingine pia anakula mikataba
Mm. Mikataba ya miaka.
ya miaka.
Okay.
Wewe utakula raha zako kanisani hapo, utakuwa ndani ya miaka 3 tutakuwa na washirika 2,000 au 3,000.
Mm.
Na wewe unanuia kwamba nataka washirika kuanzia 50, wawe walimu 50, wawe askari polisi 50, usalama wa taifa 50, unanuia tu na watakuja wale.
Yeah, okay.
Kwa utaishi kwenye hizo raha na utapewa nguvu ambayo akikwambia uza nyumba ulete hela, mbona tu chapu babangu.
Mm. Mm. Okay, faster.
Na anakwambia uza nyumba lete hela, alafu wewe nitakuombea upate gari 3 mwakani.
Mm. Mm.
Ukizikosa umeshasahau, ukumbuki tena, unabaki nyumba ya kupanga.
Okay.
Alafu anakupiga Senator Jojo, anakupiga kidogo upupu kidogo.
Mm.
Alafu kanisani unahama, unaenda kukaa nyumbani, unatulia kutulia huko.
Akili kidogo inayumba. Mm.
Umeshakasahau kama umeshakusali kwa mtu fulani, umeshakuombea na mtu fulani, umeshatoka kuuza nyumba, umeshasahau.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja anapewa masharti yake. Mwingine anaambiwa bwana, wewe utakuwa na watu kadhaa, lakini kila mwezi utakuwa unatoa shilingi kadhaa au damu kiasi kadhaa.
Mm. Mm. Okay.
Ndio maana wengine usione kila mtu wengine wanajenga mashule, sio mimi sema mbona wewe unasikia una shule.
Mm.
Unajenga shule, maana ya ile shule unaweka mle wanafunzi.
Mm.
Sasa hii shule nataka niweke 00 tu.
Mm.
Nisaidie walemavu aina 00.
Okay.
Kumbe lengo langu mimi kila miezi 6 nachukua wawili na ua.
Okay.
Sema wanafunzi wa pale wamekufa wawili.
Mm.
Achukua na ua. Kwa nimewahifadhi pale kama sehemu ya kituo fulani cha kusaidia, lakini kumbe nachukua mle kwa sababu ndio wanataka ofisini damu kila baada ya muda fulani.
Mm. Rahisi kuwapata. Okay, sawa. Mm. Ba, okay.
Haya ni mambo ambayo mimi nimeyashuhudia kuyafanya mwenyewe kwa ajili ya kusaidia watu wakati huo.
Mm.
Baba ndio.
Ah. Sawa. Kwa hakunaga mitihani rahisi kwa jamaa.
Nikikwambia kuna mtihani rahisi kwa shetani nitakudanganya au nitakufariji.
Mm, mm, mm.
Mitihani yote ni nyonga shingo.
Hatari.
Ni hatari.
Okay.
Ni hatari.
Sawa.
Ndio.
Kuna wakati ulizungumza pia mlikuwa mnatumwa au kuingia kwenye kuharibu watu wenye nguvu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilianzaje? Mlianza nyinyi mkiwa na mawazo yenu au yalikuwa ni maagizo kutoka serikali kuu?
Ndio. Ni vitengo babangu.
Mm.
Nilisema mwanzo tu kwamba kuzimu ni taasisi.
Mhm.
Ni taasisi ina muundo wake wa uongozi, ina muundo wake wa utendaji kazi, ya katiba, ina miongozo, ina kanuni.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndio maana naambiwa saa 10 kamili uwe hapa usiku. Lazima kamili uwe pale, yani sekunde moja isiende mbele wala rudi nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na kanuni zake na sheria zake.
Okay.
Sasa ni kama unavyoona, nikutolee tu mfumo wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi.
Mm, mm, mm. Okay. Mm.
Leo ukimwona yuko babani trafiki usione shida.
Yeah.
Kesho ukakuta yuko CRO mapokezi, usione shida.
Yeah.
Kesho ukakuta yuko tuseme labda kavaa labda kale kofia ile nyekundu unasema FFU, usione shida. Ni vile vitengo tu wanabadilishiwa kwa sababu wako chini ya kile kile kitengo cha usalama wa taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo na sisi pia tunachukua tu ripoti kwa kiongozi kwamba sasa fulani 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 mtaama kwenye ushambuliaji wa watu ambao hawamjui Mungu, watu wasiomwamini Mungu.
Mm. Mm.
Sasa mtahamia kwenye vitengo vya makanisa na mtadili na makanisa aina fulani yale ya kiroho, sababu kuna makanisa mawili, ya kimwili na kiroho.
Mm. Yapi ya kimwili ni yapi, ya kiroho ni yapi?
Ya kimwili ndio haya nakwambia ambayo yanafanya tu porojo.
Kama yapi?
Ndio haya ambayo wanatumia nguvu za giza.
Okay.
Kwa hiyo sisi hayo miaka hiyo hatuyagusi.
Kwa sababu ni ya kwenu.
Ni ya kwetu na yule kijana ni wa kwetu. Sasa tunamgusa wa kazi gani?
Mm.
Tunadili na wale ambao wameokoka katika roho na kweli na kweli, ukiwaangalia wanasoma kwenye unit kana kwamba hawa ni wa Mungu.
Ah, mlikuwa mnaweza kuwacheki.
Unaocheki mpaka unajua hadi asilimia zake, kama ana asilimia ngapi za Mungu, za nguvu za Mungu, unajua asilimia 5, asilimia 20, asilimia 100, anasoma.
Ah. Mm. Wale wenye nguvu ya Mungu wale.
Kwa akisoma 90 usiende huyo.
Huyo unakuwaje?
Unakufa moto huo mbaya.
Ah.
Akisoma 90 kwenda 100 huko subutu.
Mm.
Labda
Hao ni Ni wachungaji au mpaka na mashehe?
Tusende kwa mashehe baba.
Nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Siku kuna Waislamu wanatutazama hapa. Umezungumza nyinyi mlikuwa kwenye ushirika wa uchawi.
Babangu.
Uchawi ni mbaya, ambao hata Muislamu anajua naye uchawi ni nini, ni mbaya.
Babangu. Kwa kweli babangu mimi sijawahi kufanya sala.
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
Babangu.
Ngoja kwanza tumalize swali mtumishi.
Ndio, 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 ndio. Na karibu sana babangu.
Nashukuru. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukizungumza shetani awe Mkristo au Muislamu, picha yake ni hii.
Babangu. Ndio. Mmoja, I believe that.
Ni moja. Huyu ni mzee wa kazi hafa.
Naamini hivyo.
Nyinyi mlikuwa mnatumwa. Atawaza, ai bana, watu walikuwa watumwi kwa mashehe wetu.
Kwa misikiti yetu.
Vipi inakuwaje bana? Tunataka tujue mtumishi. Mgusia gusia huko. Vipi ilikuwaje bana? Tupe kinachoendelea.
Babangu.
Yeah.
Kwa kweli babangu, mimi nikisema nizungumze hapa uongo, tampa Ibilisi nafasi.
Mm. Mm.
Na ukizingatia imeandikwa kwenye ni Waefeso sura ya 4:27, andikwa na wala usimpe Ibilisi nafasi.
Okay. Yeah.
Kwa sitopenda kumpa Ibilisi nafasi. Sijawahi kukaa kwenye kitengo cha kushambulia mashehe au misikiti, na sijawahi kuona. Na kama kuna mtu aliwahi kupewa kazi kuzimu akashambulia misikiti au mashehe, mimi si niko pale Dar es Salaam, aniambie alikuwa anapewa na nani hiyo kazi, na alikuwa anaratibu hiyo kazi nani, nani mkuu wake wa idara alikuwa nani?
Yeah.
Haijawahi kutokea. Mimi sijawahi kuona hata siku moja.
Kwa nini mlikuwa hamwendi kwa mashehe, mnaambiwa tu mwende kwenye makanisa tena yenye nguvu au wachungaji wenye nguvu?
Na namshukuru Mungu sijawahi kumpa swali Lucifer wala kumpa swali kiongozi wangu Maua wala championi wala Po hata siku moja kwamba kwa nini hatujawahi kufuata mashehe, hata siku moja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo swali baki la Lucifer na watu wake kwamba kwa nini hawakuwahi kutupa sisi kazi, lakini mimi binafsi sijawahi kupewa kazi. Na ni kwa nini? Hapana, sijawahi kuuliza, sababu naona haikuwa mimi kwangu nafikiri haijawahi kutokea.
Nimekuuliza hivi.
In short, babangu.
Ah, sawa. Na unajua tunapokuwa kwenye mjadala kama huu ni tuko hapa ili ni darasa, umeelewa eh?
Ndio.
Na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Wote tunampenda Mungu.
Naam. Wote.
Umeelewa? Sasa tunaposikia vitu toka humu, kutoka kwa watumishi hapa, sisi akili zetu tuna pay attention, kwa sababu huku ndiko ambako sisi tunapata kujua ukweli.
Ndio babangu. Amen.
Tungejua uchawi unarogwa vipi, athari zake ziko vipi, kama sio kina nyinyi.
Ndio. Ndio.
Kwa tunavijua kupitia kwenu nyinyi. Kwa hata mkija kuzungumza masuala ya Mungu, kuna wakati kama hivyo na sisi tutaanza kuuliza maswali.
Amina baba.
Umeelewa? Ya aina tofauti. Kwa hata wewe Muislamu pia, najua swali kama hilo ulikuwa unatamani kulisikia au kuliuliza, sema tu kwa sababu kipindi hakiko live.
Ndio. Amen. Amen.
Umeelewa eh? Kwa hiyo umeshindwa kuweka comment yako hapo. Umeelewa? Lakini najua ulikuwa una nia ya dhati ya kuuliza, ah bana vipi bana mashehe wetu, vipi bana, kwa nyinyi inakuwaje bana?
Amen. Amen. Mliwasumbua sumbua vipi? Mkapiga unyunyu kidogo vipi?
Vipi bana, ulikuwa muwafati, shida nini iko wapi?
Ndio.
Nimeuliza hivyo kwa sababu watu wengi sana ambao wanapita hapa kwenye hichi kipindi ni watu kama kina nyinyi ambao huko mlikuwaga waovu, lakini baadaye mkaja mkapona. Lakini karibia mimi kila mtu nikimuuliza anasema yeye hakuwahi kutumwa kwenye nini, kwenye misikiti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wengine wanasemaga tu wazi, wanasemaga huko kulikuwa huko hakuna power, hakuna power ya Mungu, kwa ndo maana yeye hawezi kudili nayo hivyo.
Ndio baba.
Sasa nilitaka nisikie majibu yako wewe kama uliwahi kuambiwa.
Ndio. Ndio.
Okay, kwa sababu pia haukuwahi kuambiwa, basi ni sawa. Tuendelee sasa pale kwenye watumishi wenye power. Mnamsoma mpaka unajua hiyo asilimia ngapi?
Ndio. Tunamsoma tu na tunamjua
Mm.
kwamba kwanza nitaka tu nikusaidie hapo
Sawa.
mwanzoni kidogo.
Mm.
Biblia inaeleza habari ya Matendo ya Mitume sura ya 5, ukianzia sura ile ya 35 kuendelea kule mbele, utakuta kuna imefika wakati Yesu,
Okay. Mm. Mm.
wafalume kina Herode
Mm.
wanazuia, wanasema huyu mtu jina lake hili jina la Yesu hatutaki litajwe eneo.
Lolote. Eneo hilo. Mhm.
Hiyo tu picha tu inakupatia kwamba mpaka
Yeah. Mm. Mm.
leo shetani kama anataka kupinga, anapinga watu ambao wanaliita jina la Yesu.
Mm. Mm. Yes. Okay.
Yaani hiyo ni nakupa tu ni kihistoria yake, isa tu kidogo tu.
Ah, sawa sawa sawa.
Kwa hiyo Huyu aliyepingwa zama za kale ndio mpaka leo anapingwa.
Yeah. Okay.
Kwa na nafikiri ni mtume pekee au ni mtu pekee Yesu Kristo ambaye anaoneshwa kupingwa duniani kwa asilimia zaidi ya 100.
Mm.
Asifanye kazi, asiongee, asihubiri, jina lake lisitajwe.
Okay.
Mpaka wanawaambia ninyi tumewazuia tu jana, mpaka tukapiga pingu akina Petro nyie, msitaje jina la Yesu mahali hapa.
Mm. Yeah.
Inakuwaje tena? Wanamjibu kwa sasa pale anasema hivi, je, tumsikilize Mungu? Tumsikilize wanadamu au tumsikilize Mungu?
Mm.
Sisi tutamsikiliza na kumtii Mungu aliye hai.
Okay.
Kwa hiyo na zama hizo za kale, wakati mimi nikiwa kule, tulikuwa tunapewa kazi kwenda kupinga wanaolitumia na kulitaja jina la Yesu kwa ukweli, sio la Mungu, la Yesu.
Okay.
Kwa sababu vita haiji kwa sababu ya Mungu.
Mm. Mm.
Yaani vita haiji umempokea Mungu, vita inakuja umempokea Yesu.
Mm. Yes.
Yaani leo hapo wewe, asi wewe babangu umeokoka, nimeona.
Mm.
Nimekuona wewe unaona kama nashuhudia, naona uko vizuri.
Ehe. Okay, okay.
Nashuhudia watu moyoni.
Okay, sawa.
Babangu. Sasa kuna watu ambao babangu tunaona akisema tu mama abe leo nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia hapo hapo.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kuanzia hapo hapo.
Yeah.
Kama alikuwa ni mwanafunzi, tafuta babako na mamako akupeleke shuleni. Kama alikuwa ni mke wa mtu, rudi huko kwa Yesu wako akakuoe. Kwa tunaona mpaka leo huyu Yesu anapingwa. Kwa nilikuwa hebu tu kukusaidia kwamba hatukwenda kule hatukutuma kule kwa sababu tutuma kwa huyo ambaye toka zamani anakatazwa kuhubiriwa.
Mm. Eh. Ah, okay, sawa. Wewe katika pitapita zako siku moja kwenye system zako zile una check check unapima asilimia pale.
Ndio
Haujawahi hata kujisahau basi sehemu ngoja kuna shehe fulani yuko nimpime basi na yeye hivi nini.
ndio viwango vyake,
Eh, labda hivyo ni naye je kutokea pia.
viwango vyake vile vya kimungu.
Ya power, kwa sababu tukizungumza power ya Mungu manake Waislamu pia na wenyewe kuna Mungu pia. Yaani Mkristo anasema kuna Mungu, Muislamu anasema kuna Mungu, lakini kuna ambaye kuna ambako watu wataenda wataonekana Mungu, kuna nguvu ya Mungu inaonekana.
Ndivyo ndivyo ndio
Kuna wengine wataenda sehemu watasema nguvu ya Mungu haipo.
ndio baba.
Umeelewa? Ehe, kwa hiyo hicho kitu kiko wazi, kiko clear. Umeelewa?
Ndio
Ehe, kwa lakini okay, sawa tufanye hivi.
ndio baba.
Kwenye hapo sasa tuzungumze kwenye tuendelee hapo. Nafikiri tukitoka hapo sasa tuingie kwenye namna mlivyokuwa mnaenda, labda kanisa la kwanza, mchungaji wa kwanza ilikuwaje, alikuwa wapi, mission ni hivi, mlijipangaje, mlifaulu, mlifeli, nini hivyo hivyo hivyo.
Ndio ndio
Mm.
Ni hivyo tu kwamba baadaye kwanza umeniambia kwamba labda kuna shehe ambaye labda nimewahi kwa bahati mbaya kumpima labda kama ana asilimia ngapi za nguvu za Mungu ndani yake au kiroho ndani yake.
Yeah. Yeah.
Najua kanuni, sisi hatufanyi vitu kwa bahati mbaya babangu.
Okay.
Sisi tunafanya kazi kwa njia au kwa mfumo wa utaratibu na kanuni na sheria.
Okay.
Hatubashiri, hatubahatishi.
Okay.
Kama mganga wa kienyeji.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo ninachokifanya ni ziara.
Mm. Mm.
Ninachokifanya mimi ni ziara.
Ziara.
Kwa siendi kubahatisha, hapana.
Okay. Yeah.
Kwa sijawahi kumpima shehe kwamba anaweza akawa na nguvu kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Kikweli sijawahi. Mimi nilikuwa napima maaskofu na kuna dini ambazo mimi nilikuwa nadili nazo.
Okay.
Nilikuwa nadili na EAGT, nilikuwa nadili na TAG na FPCT.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Dini ngapi babangu hizo?
Tatu.
Tatu. Nilikuwa nadili nazo mimi. Hizi zingine kwa watu wengine.
Mm. Ah, okay. Ah, vitengo hivyo.
Hivi vitengo
Okay, sawa. Mligawana madhehebu.
madhehebu.
Oh, sawa.
Na ukiambiwa wewe kitengo cha EAGT Tanzania
Mm. Mm.
TAG,
Mm.
maana yake umepimwa huko vizuri kiroho.
Okay.
Kwa sababu maana yake unaambiwa nenda ukachinjwe.
Mm.
Yaani kama unaambiwa nenda ukachinjwe. Sababu huko kuna watu ambao huko wanafunga siku 30 wako huko kwenye hizo dini.
Kuna kifo. Mm. Mm.
Watu ambao wanajifungia ndani siku 40 wako huko.
Mm.
Sasa wanaambiwa uende hapo kwenye huo moto.
Mm.
Sasa ndipo nakutana na nyoka ambazo vichwa 12.
Eh.
Alafu naambia Lucifer hivi ile nyoka itoka huku, ambia nyoka gani? Anasema na haioni.
Mm.
Wakati wewe unakwenda mahali Unachezea nani, unakamatwa, wanakunyoa kipara sasa usiku unanyoa kipara sasa cha wembe.
Eh.
Mwambia Lucifer, wewe ndio mnifanya sasa. Nani kwambia unyoe nywele zote? Ambia sio mimi, niliingia kwenye ile nyumba, matokeo yake ndio haya.
Okay.
Kwa hiyo ni mwingine anataka kula paralyzed kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa tuna vitengo tu babangu.
Ah, sawa.
Vitengo tu. Nilikuwa niko EAGT, TAG na FPCT.
Mm, sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa dini kwenye kila dini.
Eh.
Ila kuna watumishi nilikuwa na dini nao kila dini.
Mm.
Yaani kama wewe nimepewa ramani yako, hata kama ningekuwa na kuhubiri nje ya dini hizo tatu na kufuata kwenye dini hiyo, kwa sababu lengo ni wewe.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba baadaye ndio nimekuwa na dini na makanisa hayo kudhoofisha huduma za wachungaji, kudhoofisha huduma za washirika, kudhoofisha huduma za mchungaji husika.
Mm. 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 Okay, sawa. Umezungumza ulikuwa na dili na wachungaji pia.
Ndio.
Ni tuelezee basi matukio yao, kwamba uliwahi kwenda kwa mchungaji fulani, hata kama umkumbuki jina, lakini sehemu fulani ulienda ukafanikiwa, sehemu zingine ukapigwa nini, yote yale unayoyakumbuka.
Mimi baba yangu, sifa yangu kubwa duniani ni kukumbuka.
Okay. Mm.
Kati ya bahati ambayo mimi nimenyimwa ni kusahau.
Mm. Okay, sawa.
Kikweli huwa sipendi kusahau.
Sawa.
Na kweli huwa sisahau.
Okay.
Tumeenda sehemu nyingi tumeferi, lakini tumeenda sehemu nyingi tumefaulu.
Mm. Okay.
Kulingana na kile nilichokiongea awali, ule ulegelege.
Mm. Mm. Mm.
Mimi napenda sana kutumia maandiko.
Mm.
Biblia inasema nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa bidii.
Okay.
Kuna wale wanamtafuta Mungu lakini hawana bidii, hao hawatamuona.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anataka wale wenye bidii.
Mm.
Ndio Mungu anasema wataniona. Kwa kuna sehemu tumekwenda tumeingia kama ndani mwetu.
Mm.
Lakini yule ni mtumishi wa Mungu wa kweli na ni wa Mungu wa kweli, lakini hana nguvu za Mungu.
Yeah.
Kwenye kompyuta anasoma 7%.
Mm.
Na wakati mtu ambaye hasali kabisa ana 3% mpaka 4%.
Ambaye asali kabisa.
Hasali kabisa ni huyo anaishi na nguvu za Mungu zile za neema.
Mm.
Yaani ile grace from heaven, ile neema toka mbinguni.
Mm. Mm.
Ambayo mtu asante kwa ni mlevi lakini ana nguvu nne.
Mm.
Na kuna walevi wanaweza kuwaendea kuwaloga usiku, walevi na wamelewa.
Mm.
Wanaenda kuwaloga usiku na yuko anakoroma hivi akaisha. Ukaondoka.
Mm.
Sababu siri ya mchawi kubwa nyingine, anafanya kazi wakati mtu amelala.
Okay.
Ukiwa macho unamzofisha.
Mm. Hawezi kufanya kazi.
Ndio maana lazima asubiri kwanza wewe umefanyaje, umesinzia.
Mm. Hakuna ambaye anaweza kukufanya ulale, kukupiga madawa ulale.
Akuanzie mapema.
Mm.
Akuanzie mapema.
Okay.
Lakini tunaamini kwamba kwa mfano unapozungumzia Tanzania kwa ujumla, maana yake kuanzia majira saa 7 siku 70% wameshalala.
Mm. Mm. Yeah, watu. Mm.
Mikoani mpaka hata Dar es Salaam saa 7 usiku watu wameshalala, 70%.
Mm. Yeah. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa tukienda saa 8 za usiku watu wengi wameshalala.
Mm. Yeah.
Kwa hatuna sababu ya kutafuta hayo madawa, sababu mara nyingi kazi nyingi za kuzimu ni masaa matatu, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 atakao ripoti ofisini.
Okay.
Na haya masaa umepiga kazi ya kutosha, sababu kama unaweza kutoka hapa hadi Marekani kwa sekunde 20 au 10 ukawa huko Marekani, manake kwa masaa matatu unaweza kufanya kazi kubwa sana.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulikwenda kwa wachungaji ambao hawana bidii ya Mungu, ya kumtafuta Mungu, tulikuwa tunawafaulu tu vizuri.
Mm.
Unafika, unamdhoofisha tu. Na kuna aina nyingi ya kumdhoofisha mchungaji.
Mm. Kama ina vipi?
Tunaangalia pia na umri.
Umri wake.
Kwa mfano mimi umri wangu huu,
Mm.
taka kunidhoofisha kwa haraka haraka,
Mm.
maana yake unitengenezee majaribu haya.
Mawili.
Uongo unashinda. Yaani uongo unashinda.
Okay.
Uchumi kikweli Mungu namshukuru.
Okay.
Uchumi kidogo naona Mungu ananibariki.
Mm.
Sio tuko wote babangu tunapata kidogo kutoka kule Canada, Uingereza.
Nimeona.
Hizo ni riziki babangu.
Niwasimulie nini?
Tulia tu.
Ehe.
Sasa riziki namshukuru Mungu.
Yeah.
Nitakutaka kuniweza sio wewe sasa shetani lakini.
Sawa.
Nataka kuniweza kama ningekuwa sina maarifa ya kiroho sasa, sina maarifa yale.
Najua. Yeah.
Atumie wanawake.
Wanawake.
Kazi tu ndogo.
Okay.
Anamleta binti amechongwa. Unajua babangu, tuongee uko. Najua na sehemu nyingi hapa sehemu nyingi na sehemu nyingi wananisikia na kuniona. Kuna wanawake babangu nikimuona mchungaji na kola ipo lakini kidogo chafya.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa yule mwanamke anasukwa, anatengenezwa na shetani.
Anatengenezwa kuzimu. Anaandaliwa.
Babangu huwa haanzi kitu kwa haraka.
Mm.
Shetani anafanya kitu kwa utaratibu.
Mhm.
Anaanza kusikia gepo hapa miaka 10 ijayo.
Yeah.
Anaga haraka miaka 10 kama ni la jumla hapa miaka 10 ijayo kaja kalikata duka lako.
Yeah.
Baki maskini kabisa.
Mm. Okay.
Kwa yule binti anasukwa, anaundwa, anatoka kanisani.
Mm. Mm.
Akifika humu tufanye labda na kagari na kaduka kamoja au kaduka tukadiwa kazuri.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Ni muomba saa 10 ya alfajiri kwa muri andarabashaka woshanda makanda makolima, ni muombaji huyu. Unajua sisi watu kama hawa wachungaji huwa tutakuwa karibu nao sana.
Okay. Okay.
Ameenda amerudi na suti ya mchungaji, kaenda karudi na kanga na kitenge wakisi ya mama mchungaji, kaenda karudi na 50 ya mchungaji, kaenda karudi na viatu vya mchungaji.
Mm. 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 Yeah.
Unajua watu kibinadamu tu watu chelewi.
Mm.
Pendo, pita mbele, piga magoti hapa.
Mm.
Utakuwa shemasi, utashirikiana na mtumishi wa Mungu pale.
Okay.
Tayari umemsogeza mbele huyo.
Mm.
Sasa utapokuwa kule ofisini, chai ile chai ya kufungulia maombi, maana yake Pendo kama yupo, Pendo abeba hapo.
Mm. Mm.
Tabaje nawe mwanangu.
Mm.
Wanakuwa hao jamaa wanaanza taratibu.
Okay.
Waga wanaga mbio taratibu tu.
Yeah.
Wanaosha maji, takaa kidogo hapo.
Mm.
Kidogo anakuja kisha kaushuhuda, baba jana baba, mwanangu, baba najua baba, baba tuongeongea pale.
Yeah.
Kwa bahati mbaya ile sketi na yenyewe kidogo nasema kidogo imecheka, lakini binti naye imesukwa vizuri.
Mm.
Baba kesho mimi nataka nikupeleke pale kwenye chakula.
Mm.
Sasa mwanangu, tufanye saa 11.
Mm. Yeah.
Taratibu tu.
Mm.
Nakupeleka pale kidogo, unahudumia tu vizuri chakula pale kama 40,000 50,000 na kuisha pale.
Yeah.
Taratibu tu.
Mm. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo tu.
Mm.
Ndani ya siku 30 babangu 40.
Mm.
Ana mimba yule.
Okay.
Ana mimba. Afu hata wewe mwenyewe yani uelewi.
Mm.
Tena nimekutana naye lini? Yani uelewi.
Okay.
Sasa baba nina mimba yako. Afu amegeuka amekuwa sio yule. Nina mimba yako. Taka baba mchungaji nina mimba yako. Sema system kwa sasa sio no father but is pastor.
Amebadilisha na sauti. Hakuna ulegevu wa sauti tena. Eh. Ehe.
Sio baba tena, ni mchungaji.
Eh.
Sasa Pendo sio Pendo.
Mm.
Najua tayari kumbe ngoma ilitumwa hii.
Iliagizwa hii.
Iliagizwa hii.
Eh.
Kwa hizo ndio namna tayari za kumaliza mchungaji.
Mm.
Sasa makanisa yetu mengi tumejifunza vita aina moja, tumejifunza vita ya nuru, sio vita ya giza.
Mm. Moja. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Tumejifunza vita ya nuru, sio vita ya giza.
Ya nuru. Ya giza. Mm.
Nini maana yangu?
Okay.
Kwamba inawezekana mchungaji huyu alifanya vitu vikubwa sana miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita, akapiga injili, amefanya kazi kubwa sana.
Mm.
Hamjaiona hiyo kazi, ila mmeona tu kampa mtoto mimba au mshirika mimba.
Mm. Mm.
Kuanzia leo wewe sio mchungaji, ni mpagani, toka hapa. Simuona vizuri eh?
Yeah.
Huyu alipokuwa hapa alikuwa na roho zinazomwamini, kwa sababu katika kanisa babangu kuna wanaomwamini Mungu direct na kuna wanaomwamini mchungaji, ndani yake yuko Mungu.
Mm. Okay.
Kwa kifeli mchungaji na wenyewe wanafeli. Sababu imeandikwa atapigwa mchungaji, kondoo watawanyike.
Okay, sawa. Okay. Yeah.
Kwa yule baba akishafukuzwa pale, sasa maana yake nini? Na huyu naye anaenda hivi, maana yake nini? Huyu naye anaenda hivi.
Mm.
Kwa hiyo tayari ndio msingi wa kuvuruga nini? Kanisa.
Mm. Mm.
Hiyo imetokea mahala fulani.
Okay.
Mfano tu nitolee mfano mahali panaitwa Mtwara.
Mm.
Mchungaji mmoja mkubwa sana.
Mm. Mhm.
Kafanya kazi ya Mungu vizuri, tukakomaa naye.
Mm.
Mwaka wa kwanza tukafeli, mwaka wa pili tukafeli, wa tatu tukafeli.
Mm.
Tukifanya tukamtafutia binti wa kazi,
Mm. Okay.
tukampa. Sababu tukaona yani Ibilisi anagundua moyo wako unawaza nini. Yani kile kitendo cha mchungaji kuwaza kama ningepata binti wa kazi, sishajua.
Mm.
Tukampeleka binti wa kazi. Ni mzuri.
Mm.
Mzuri tu binti wa kutosha.
Yuko vizuri.
Baba miaka 52 mchungaji.
Mm. Okay.
Kanisa la kiroho.
Mm.
Mekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Hatunaga haraka babangu.
Okay.
Mwaka wa 4 mle mle ndani mama mchungaji katoka, anakuta mama baba, yani kile kitendo cha yule mama kutoka, yule baba mchungaji akamchukua yule binti mfanyakazi akaingia chumbani.
Mm. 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 Yeah.
Sasa alipoingia chumbani tu, dakika ya kwanza, ya tatu, ya nne, ya 10, bahati mbaya mama mchungaji naye akawa amefika.
Umerudi.
Ndio maana tunafundisha hekima ya mama mchungaji ni ya muhimu.
Mm. Unamaanisha nini hapo kwenye tukio kama hili?
Tunaenda kumaliza mchungaji yule ambaye kafanya kazi kwa muda mrefu, tumemvizia miaka 4.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tayari yule mama alipokuta yule mchungaji ambaye ni mume wake yuko ndani chumbani na binti wa kazi, akaanza kelele, ugoni mwe, mume wangu, mume wangu mwe.
Mm. Mm.
Watu wakajaa kanisani, ni pale hapo ni kwake.
Mm.
Waliojaa 70% ni washirika, 30 ni mataifa.
Okay. Mm.
Binti yuko na nguo tu ya ndani,
Mm.
baba yuko na pensi.
Mm.
Pale pale ikabidi yule mchungaji afukuzwe.
Okay.
Abidi naye ikabidi amfuate mchungaji.
Mm.
Nazungumza mpaka hivi leo, yule mchungaji ana mazingira magumu sana, magumu sana, lakini alikuwa na kanisa kubwa sana, kubwa sana.
Mm. Okay. Eh. Eh, eh, eh.
Kwa wale watu hawakujua kama kuna vita namba 2.
Mm. Okay.
Kwa wangejua kuna vita namba 2, ni kazi ya kujua masuala ya kijeshi kwamba huyu mtu alikuwa mpiganaji mwenzetu, lakini inawezekana amevamiwa na maadui, amepigwa, amewezwa, tunamsaidiaje ili ainuke tena aendelee na safari mbele?
Mm. Mm. Okay. Okay.
Wakawaambia kuanzia leo tu wewe ni muhuni, toka nenda. Kamuondoa hapa kama mchungaji mwingine.
Mm.
Kwa kuwa hata mchungaji mwingine, lile kanisa lilikuwa imara. Wakawepo watu ambao bado wana minong'ono, lakini hawajatendea haki, lakini atendea haki. Kwa hiyo kanisa lile lilikuwa la watu 700 lilidhoofika.
Mm.
Kwa miaka tu miwili lilifikia hadi watu washirika hadi 50.
Okay.
Sasa kimsingi ni namna ambavyo tumezuru wale wachungaji. Kwa akianza akawa vizuri tukamwendea kwa taratibu.
Mm.
Akiwa vibaya tutamwendea kwa chapu tu, yani kwa muda kwa mipaa tunambazana naye.
Mm.
Lakini tukikuta bado hii tumetumia staili hii, tumetumia staili hii, bado haiwezekani.
Yeah.
Huwa hatuachi, tunaendelea kwenda kujaribu mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Hata kama ni kwa mwezi mara moja au kwa mwaka mara 4, lakini huwa hatukomi, tunaenda kuchunguza mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo miaka ile tumepiga wachungaji wengi, tukabomoa wachungaji wengi, tukadhoofisha makanisa mengi.
Mm. Mhm.
Lakini ndani ya kanisa imesema ile nafikiri no I think ni Warumi.
Mm.
Warumi 4:12 hapo.
Mm. Okay.
Imeeleza habari ya wengine mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji, zile.
Mm.
Sasa wale wote huwa wapo wapi? Kanisani.
Okay.
Inawezekana mchungaji hajui kama huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwimbaji.
Yeah.
Lakini sisi tunapoingia, tunapotuma agent au wakala ndani ya makanisa kuchunguza, kujua karama za watu zilizoko ndani ya mioyo yao, tunajua
Yeah.